Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa UBA TV katika kipindi chetu cha Ramadhani Special. Leo hii tutaenda kuongelea mambo mbalimbali kuhusiana na mgawanyo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia huko awali tuliona kuwa tuliangalia kipindi cha kwanza ilikuwa ni kuhusu maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi cha pili tukaona tulienda kuangalia sunna mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kipindi cha leo tutazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na mgawanyiko wa siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo hii nimemtembelea Sheikh Dabas bin Alfani Kiumbe ambaye ataenda kutuelezea namna gani au ni vipi migawanyo ya siku ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilivyotokea. Uko nami mtangazaji wako Zainab Dabas, karibu sana katika kipindi chetu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Familia ijambo?
Wote salama, alhamdulillah.
Sheikh, kama tunavyojua mwaka umegawanyika ndani ya miezi 12 na kuna mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12. Vipi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani umegawanyika nao katika siku ngapi? Yaani upo umegawanyika gawanyikaje?
Tunasema mwezi wa Ramadhani alhamdulillah tumegawanyika katika mafungu matatu. Kuna fungu la kwanza rahmatullah, ambayo ni siku za 10 za kwanza. Alafu 10 za pili maghfiratullah. Alafu 10 za tatu hakika minan nar, mtu kujiepusha na moto wa jahannam, kujitoa katika moto wa jahannam. Sasa 10 la kwanza ni za rahma, la pili maghfira, la tatu kujingoa kutoka katika moto wa jahannam. Ili kundi la 10 la tatu la mwisho ni 10 ambalo Mtume wetu Muhammad amefaradhisha zakatul fitri. Ni zaka ambayo kwa Muislamu sio suna, ni zaka ambayo imefaradhishwa, ni faradhi kwa Muislamu yote ambaye aliofunga atoe zaka. Na zaka ni kutoa kati ya mchele au tende au ngano kuwapa Waislamu, na kiwango chake ni kutoa pishi moja. Pishi moja ni kilo 2.5 ya mchele au ya ngano au ya tende. Wanapewa maskini, mafakiri, ili waweze kuwa na maandalizi na wao kwa futari au maandalizi kwa ajili ya kupata furaha ya laidi, kusherehekea pamoja na watu wengine ambao watakaokuwa na uwezo. Hii ni suna ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisunisha na ni lazima, ili hata Muislamu kama anakuwa hana chochote, basi anakuta nguvu anapata kwa Waislamu wenzake siku ya laidi, anafurahi. Watoto kwa hawana nguo watapata nguo na kadhalika. Hii ni suna ambayo inafanyika katika 10 la tatu,
Umesema hapo kwenye kila Muislamu anatakiwa atoe nusu ya pishi, si ndio?
pishi moja.
Pishi moja kwa watu ambao hawana mahitaji, yani hawana uwezo wa mahitaji, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa ikitokea sasa Muislamu, ndio mimi mfano mimi sina mahitaji, ndio nataka na mimi nitoe, inafanyaje na huo uwezo wa kutoa sina?
Kama hauna uwezo tayari na Mungu anakujua, kama huyu ana uwezo basi unasameheka.
Unasamehe.
Maki huna uwezo kabisa.
Tumeona pale kwenye makumi yote matatu, kumi la kwanza tumeona ni la rahmatullah.
Rahmatullah,
Hilo kumi la rahmatullah linakuwa linamaanisha nini?
hii ni rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume wetu Muhammad anasema idha dakhala Ramadhan fusat abwabu janna wa usidat abwabu nari wa usidat shayatin, kwamba Ramadhani inapokuwa imeingia basi milango ya peponi yote inafunguliwa, milango moto jahannam yote inafungwa, alafu sheitani anafungwa minyororo, maana anakuwa haji kuwashawishi tena watu. Kwa kumi la kwanza ni rehma, kumi la pili maghfira, kumi la tatu mtu anajitoa katika moto wa jahannam.
Hilo kumi la kwanza linakuwa lina faida gani kwa Waislamu?
Kumi la kwanza ni faida kwamba tunakuwa tunapupia ili kupata rehema. Rehema ni mambo mengi tu ambayo yanamhusu mtu mazuri katika uhai wa dunia. Sasa Mungu asema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, Mungu tupe dunia mazuri na akhira mazuri, wa qina adhaban nar, atuepushe na moto wa jahannam. Kwa rehema hizi zinapatikana sana katika kumi la kwanza. Alafu maghfira, mtu anakuwa ajikurubisha sana kwa Mungu kwa kufanya maghfira yale ambayo yote aliyomkosea Mungu basi anaombea istighfari. Alafu ya tatu huku inakuwa mtu ajingoa katika moto wa Jahannam, yani kujiondoa katika moto wa Jahannam, kwamba usiukurubie kabisa tena.
Kwa hiyo kumi la pili ni mtu anakuwa, yani ndo kwa mfano mtu ndo anakuwa sasa anaenda kumuomba Mungu wake amsamehe makosa aliyofanya yote.
Maghfira, maghfira, amsamehe yote. Na
Ukija kwenye kumi la mwisho ndo.
ndio sasa kujingoa katika moto wa Jahannam, ujitoe kabisa, usigusi kabisa Jahannam, akiko minan nar, kuepuka na moto wa Jahannam. Kwa maana unazidisha ibada nyingi sana ndani yake, na ndio kuna ibada ndani yake imo inaitwa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri inapatikana kumi la mwisho, ambapo Mtume wetu Muhammad alikuwa akifikia kumi la mwisho tarehe 21, anakaa itikafu katika msikiti, hatoki tena. Akitoka hapo anaenda kwenda kwenye laidi tu moja kwa moja. Ambao sisi Waislamu tumesunishiwa hiyo Lailatul Qadri ndio usiku ambao unaopita mara moja tu ndani ya kumi la mwisho, na hatujui sasa ni siku gani inapita, lakini Mtume wetu Muhammad amesema ni usiku ambao unapita katika masiku ya witri, tarehe 21, 23, 27, kitu kama hiyo. Sasa Muislamu akaingia katika kufanya ibada, akakutana na siku hiyo, Mungu anasema ubora wake sasa na miezi 30, miezi kama alfu shahri. Anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri la tukadi khairu min alfi shahri. Sasa na miezi 1000, 1000 karibia miezi kama miaka 80 na kidogo naipata kwa siku hii moja, kwa kudiriki tu kupata ule usiku wa Lailatul Qadri, ambao ni usiku ambao wa cheo, na ndio usiku ambao Mtume wetu Muhammad anasema kwamba ndio usiku ambao iteremka Qur'ani hii tunaisoma, Mungu alishusha yote pamoja na katika usiku wa Lailatul Qadri, ambao ni usiku wa cheo. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika na Roho Mtakatifu Jibril. Salamun hiya hata matla'il fajr, ni amani tu, amani tu mpaka asubuhi naamka, ni amani tu, usiku mzima inakuwa ni amani. Na hii maswahaba wa Mtume wetu Muhammad wamefanya na Mtume Muhammad pamoja na kizazi chake, wakifanya itikafu, wanakaa msikitini wanatawa. Lakini sasa leo hii watu wanavizia tu kama ile siku moja tu anaenda kutawa msikitini, kesho umeondoka. Inaona sio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sunna ya Mtume siku 10 zote mtu akae msikitini asitoke.
Mpenzi mtazamaji wa UBA TV, kama tulivyomsikia Sheikh Dabas bin Khalfan Kiumbe kazungumzia mambo mbalimbali kutokana na mgawanyiko wa siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini yani kwenye Ramadhani kumetokana na hiyo migawanyiko mitatu, na kwa nini isingekuwa tu moja kwa moja tu Ramadhani moja kwa moja kama mambo mengine?
Tunasema kwamba imegawanywa ni makumi matatu haya ndani yake. Tunasema yote ni kufunga kama kawaida, lakini fadhila zake sasa zinazidiana. Na maana ya kwanza rahmatullah, ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Ya pili maghfira, kama mtu kufutiwa madhambi yako, mtu unafanya istighfari kufutiwa madhambi. Ya tatu kujiepusha na moto wa jahannam, ili utakapokuwa umemaliza Ramadhani uwe kama umezaliwa kutoka katika tumbo la mama yako, uwe hauna dhambi hata moja. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sasa amegawanyisha haya kama masiku 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 la tatu. Sasa 10 la tatu akalipa daraja kubwa zaidi kuliko ya mengine, kwa sababu ni 10 ambalo tayari unamaliza mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo inakufanya sasa wewe utawe katika dini ili kujiepusha na mabalaa mengi sana ambayo yanapatikana katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo unakuwa ukitoka pale umewiva kabisa kiibada. Kwa hiyo unakuwa umetawa wewe Muislamu. Ingawaje hivi sasa watu wengi shughuli ni nyingi, wanashindwa. Kwa hiyo mtu anakuwa anatawa kwa masaa tu, anakusudia masaa kadhaa kama usiku mzima, alafu mchana anaenda kazini kama kawaida. Hiyo ni kwa sababu ili itikafu ni ibada ambayo unaweza kuikatiza alafu unakuja tena kuunganisha tena. Kwa hiyo unaweza ukafanya itikafu ule muda ukalipo kama masaa matatu, ukalipo masaa matatu, masaa 12 ukalipo masaa 12, masiku 10 yote ukalipo masiku 10 yote, kwa kutokana na jinsi utakavyojiwekea wewe mkataba wewe katika kupata zile rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haina maana kwamba ukikatiza kwa umevuruga, hapana. Unaweza kuchukua masaa tu, mimi nimeamua nifanye itikafu kwa muda wa masaa kadhaa, inakubali katika sheria ya dini ya Kiislamu.
Kwa hiyo zote hizo ni moja za rehema zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani.
Kuna uzito wowote uliopo kati ya haya makundi yote matatu, kumi la kwanza, kumi la pili hadi kufika kumi la tatu?
Kuna uzito kwamba ile ya kwanza ni rehema, na ile ya pili ni maghfira, na ile tatu ina maana hakika mina nari, mtu anajiepusha katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo hii ya mwisho inakuwa na nguvu sana kuliko ya kwanza na kuliko ya pili. Kwa hiyo ya kwanza ni rehema, ya pili maghfira, ya tatu kujiepusha moto wa Jahannam. Hii ya mwisho kaiwekea Mtume Muhammad mambo mengi zaidi.
Hadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweka mgawanyo wa siku hivi wa makundi haya matatu, alikuwa ana lengo lake kwa waumini wake wa dini ya Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Unaweza kutuelezea lengo lake ilikuwa ni nini hasa kuweza kugawanya hizi siku?
Kugawanya hizo siku tayari kwamba ili mtu awe na daraja kubwa, kwa sababu daraja zenyewe hizi zinatofautiana, na makusudio makubwa ni mtu akimaliza Ramadhani au amefutiwa hawe hana dhambi hata moja, na pia aonekane kwamba kama ni mwezi wa 10 la mwisho na naye kuna kutoa zaka, kuonyesha kwamba huruma, utakuwa na huruma kubwa, kwa sababu kuna watu ambao hawajiwezi, hawana uwezo hata kwa watoto wao kuwanunulia nguo za laidi, lakini tayari wewe utakuwa roho yako sasa imekunjuka zaidi kuwapa watu chakula kwa ajili ya fitri na kadhalika. Hii inaonyesha kwamba nguvu yake ni kubwa, kwa sababu ukimfuturisha au kumpa mtu sadaka ya kurutubisha ini lake, basi ni bora kuliko sadaka nyingi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba ile kumi la mwisho kaliweka kwa daraja ya hali ya juu sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na
Kutokana na mgawanyo wa makundi hayo, yani makumi, kumi la kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la pili na kumi la tatu. Je, mtu anaweza akafunga kumi moja ambayo kama mfano umesema kumi la mwisho ambalo ndo zito na lenye daraja kuliko kumi zote, mtu anaweza akafunga lile tu, mengine akaacha na ikawa ni sawa?
hapana, mwezi wa Ramadhani Mtume wetu Muhammad anasema shahru Ramadhani 9 wa 20 au 30. Mwezi wa Ramadhani siku 29 au 30. Kwa hiyo ina maana hizi 30 nzima ndio mwezi wa Ramadhani, au 29 ndio mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kila hata moja tayari umepunguza mwezi wa Ramadhani, haujakamilika. Hutakikani kuacha hata siku moja mpaka siku 30 au 29 zikamilike. Kwa hizi 10 hazijafanya kwamba mtu anaweza akachagua kwamba ni 10 ili nifunge ili 10 sifunge. Hapana, zote ni wajibu. 10 la kwanza ni wajibu, la pili ni wajibu, na la tatu ni wajibu, ambao ukiacha tu moja lazima uilipe.
Neno la mwisho kwa Waislamu dhidi ya haya makumi matatu, suna zipi wafanye au kitu gani wafanye ili kufikia lengo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Neno la mwisho kwa Waislamu unaweza kutusaidia kutoa.
Kikubwa tu katika mwezi wa Ramadhani ni kama nilivyotanguliza kusema kwamba ni mwezi ambao tubadilisha si tabia. Inatakikana kwamba Ramadhani inaondoka, basi tusirudi katika yale tena ambayo tulikuwa nayo ya kimaasi na kadhalika. Tuwe katika kheri na kujua kwamba Ramadhani imetubadilisha tabia, na mtu ili ajione kwamba Ramadhani yake imeenda vizuri ni kuona yale mabaya yote alikuwa akiyafanya akayaacha, basi akaendelee kuyaacha. Kwa hivyo tujichunge ili Ramadhani inaisha, tuwe ni watu wazuri, watu wenye kupendana, watu wenye huruma na kadhalika.
Mpenzi mtazamaji wa UBA TV, kama tulivyomsikiliza Sheikh Dabas bin Khalfan Kiumbe kazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na mgawanyo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao tumeona kuna kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu. Kila kumi lina daraja yake. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainab Dabas. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainab Dabas, bila kusahau wadhamini wetu Ujiji Broadcasting Academy. Muislamu na kushauri endelea kufunga, maana swaumu ni miongoni mwa nguzo tano ndani ya Uislamu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Zainab Dabas. Shukrani sana na kwaheri.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.